Okay, kama unavyojua mtazamaji wa Manara TV, hapa nimekutana na mtani shabiki wa Simba, lakini leo mchezo ambao unapiga ni mchezo wa Yanga. Kwanza kabisa mambo vipi?
Safi. Nashukuru Mungu nimefika leo tarehe 4. Ujue kwenye mwaka huu ndo mechi ya kwanza ya kimataifa inachezwa. Manake tumekuja sisi sio watu ambao kusema tuangalie mabandani, sisi tunataka tuje tuangalie kwa sababu sisi kwa lenki zetu tulizokuwa nazo sisi, kama mimi mzee wa ungo wa pointi 3 wa Simba, nimeamua kuja kuangalia ndugu zangu, hawa ni ndugu zangu, hawa ni watani wangu, manake Simba na Yanga ni watani. Tumefika kwenye mechi yao ili kuja kuwasupport wao, kwa sababu kwa support sio mpaka washinde, bali tumekuja kuwaongezea kipato wapate hela, kwa sababu mechi ni ya kwao. Lakini nimetoa hela yangu kwa kuwa nahitaji Yanga afungwe.
Unahitaji Yanga afungwe
Yani hela yangu mimi leo naitoa kiingilio changu VIP B 20,000, Yanga afungwe. Na lazima afungwe kwa sababu nimetoka Kilindi, kutoka Kilindi mpaka kuja hapa kuna nauli kama shilingi 30,000. Nenda urudi shilingi 60,000. Bado hujalipa gesi, bado hujala, manake katika laki na nusu unaweza ukatumia. Sasa jiulize, nimetumia laki na nusu kwa sababu gani? Nimekuja kumwangalia mtani anavyofungwa. Kama mimi kolo wao mjomba, wananiita mimi ni kolo. Ujue kuna watu, mimi sema kweli Manara, Mungu amweke maisha marefu. Yaani kanitunga mimi kolo, anajua maana ya kolo sio kitu ambacho kibovu, lakini wao walitungwa jina la utopolo kwa sababu ni kitu kibovu kibovu. Sawa vizuri, wamesema ni timu mbovu ndio maana wakaitunga jina la utopolo, lakini mimi kolo nimelipokea lile jina, ni la mjomba. Mjomba ni mama. Lazima nitokee kwenye mechi yangu, nitokee kwenye mechi yao, lazima nifike niwaangalie wanavyocheza. Hii mechi ni nzuri kwa sababu Katumbi kaahidi. Katumbi kafanyaje? Kaahidi kila goli moja milioni 100. Lazima tufike zile milioni 100 alizoahidi Katumbi zitatokea kweli leo. Mazembe watashinda, wazee wa Sebene. Kama jana nimeshinda pale kwa wanacheza Sebene, wanasema lazima tukawaue.
jana hiyo
Jana hiyo walikesha, kuna sehemu fulani hivi. Mimi nilikuwepo. Wewe usitake kujua, hatuwezi kukwambia siri za kambi. Mazembe kuna sehemu wamekesha, wakatupigia ngoma za Kongo zile. Unaambiwa tunaondoka mdogo mdogo mpaka jasho linanitoka. Tumekuja kwa niaba ya kuwafunga Yanga timu mbovu. Nataka niwaambie kabisa kama mzee wa ungo, nimetoka mbali nimekuja kuangalia mechi ya hii. Lazima wafungwe. Yanga anakufa chuma 2-1. Hiyo kitu nawaambia kabisa, Yanga watapata G, lazima washinde.
Ana ushahidi gani huyo?
Ushahidi ninao, mimi na wewe tupo, sikia vizuri, huyu ni mtani wangu. Tupo wote. Mimi sikimbii, dakika 90 zitaongea. Ukiona mechi ya leo imetoka labda sare, lakini Yanga kushinda ni ndoto. Yanga kushinda ni nini? Ni ndoto.
Gusa achia, hii inaitwa gusa achia, sio Yanga tena, inaitwa gusa achia.
lakini Yanga wanagusa chia twende kwao.
Nisikiza vizuri, hiyo huo msemo waliusema gusa achia twende kwao.
Gusa achia.
Walikuwa wanaenda wapi? Lubumbashi, kipindi mechi wanaenda kuchezea na Kongo. Sasa hivi wapo kwao. Manake gusa achia njoo kwetu uje mtufunge, ndio gusa achia leo. Gusa achia njoo kwetu utufunge. Wanafungwa mbele ya Mama Samia. Mama Samia nakuomba, hebu angalia hawa watoto wanakutia aibu. Hamna timu, kuna kikundi cha ngoma. Yanga wana maneno mengi kuliko mpira, lakini Simba wapo kwenye football. Na ndio maana ukiangalia mashabiki na pamoja na viongozi wa Yanga wanatamani kukopi vitu vya Simba, na wao ndo wanaokuja kukopi. Sisi waanzilishi, wao wanakopi.
Timu yenu ndio mbovu.
Sisi ndo timu yetu ya kwanza kuanzisha mambo yote. Kombe ni timu ya kwanza ni Simba kuchukua kombe. Yeye mwenyewe analijua hilo.
Kombe la
Kombe gani?
Kombe lile la kuanzishwa kwenye ligi kuu hii, Simba ndo timu ya kwanza kuchukua kombe la ligi kuu, yani tangu anzishwe ligi, hata kama kipindi hicho ilikuwa inaitwa ligi gani, lakini ndo timu ya kwanza kuchukua ni Simba.
Kombe gani?
Ukija kuangalia mashindano nini, ukija kuangalia kwenye mashindano ya nje, Simba ndo mtu wa kwanza kufika mbali. Shala vizuri, wao wanakuja wanakopi. Kwenye sherehe zetu wanakopi. Sisi tulianza kujaza uwanja miaka hiyo iliyopita. Wao wamekuja kujaza uwanja mwaka juzi, wakaanza kuongea wamejaza mpaka kupaka ALLY Kamwe alikosa nafasi uwanjani, akaja kuangalia wapi huku Uhuru.
Kumbuka ila mimi mume wako bwana, mimi mume wako.
Hiyo ni moja ya mpira tunavyotaka sisi, chachu ya mpira. Sasa hivi sisi tumeanzisha hamasa za masuala ya mipira kwenye mechi za kimataifa kama hivi, tunatembea kila sehemu. Tulienda Mikumi, wao sasa hivi nao wanaiga, wana hamasa. Ndio maana ngombeaje, Yanga wanapaswa wakopi vitu vizuri kutoka kwa Simba, lakini Simba kwenda kukopi kwa Yanga hicho kitu hakiwezekani.
Okay, na nyie nafikiri baadaye mnacheza dhidi ya Sfaxien kutokea Tunisia labda. Unaamini mchezo utakuwa ni mchezo aina gani?
Mimi sitaki kuwa mnafiki. Simba anaenda kucheza mpira mgumu. Sawa vizuri, Simba anaenda kucheza mpira mgumu. Na mpira mgumu ndio unavyotakiwa. Football inahitaji mpira nini? Mgumu. Tumekuja hapa, hao Faksieni hao tumekuja nao, tumecheza nao. Tulitoka nao 1-1 kipindi cha kwanza, si ndio? Kipindi cha pili dakika za mwishoni ubora wa Simba ukaonyesha, Kibu Dennis anapiga kambani. Sawa vizuri, ndio moja mpira unavyotakiwa. Hata Madrid jana alifungwa, alitanguliwa goli moja, lakini dakika 85 na dakika 90 kwenye dakika za nyongeza ananipigia mtu. Ndio timu kubwa zilivyo. Timu mbovu zinaanza kushinda magoli mapema mapema. Unakuta kipindi cha kwanza washanunua mechi, wanashinda goli 4. Wamekutana na vibonde wenzao, lakini Simba anaenda kukutana na timu bora. Na ndio maana nakwambia Faxien hao walijua watashinda mechi ile. Wanatoa kwanza, wale wanahitaji sare.
Na ndio maana fuatilia mechi ile Simba hajahukumiwa, wametungolea viti vyetu. Mimi naomba kabisa wao ndio wameng'oa viti.
Mmeng'oa nyie, sio wale,
Wameng'oa wale au nyie?
Wameng'oa wao sababu si wameweza.
mmeng'oa nyie.
Ngoja, timu gani imeadhibiwa mpaka sasa hivi?
Mmeng'oa nyie. Wewe vitu ndio mmeng'oa.
Wewe nitajie timu gani imeadhibiwa?
Sfaxien.
Kwa sababu gani wao wameadhibiwa sisi hatujaadhibiwa? Kwa sababu wao ndio wameng'oa, wale wameenda kuadhibiwa.
Viti mmeng'oa nyie.
Kafu walikuwepo pale. Kafu walikuwepo, wamempiga refa. Kila mtu ameona. Na sisi kama Watanzania hatukupenda walinzi wetu wapigwe, walinzi walipigwa mle ndani.
Tatizo nini?
Wale walihitaji ugomvi waonekane kama wameonewa, lakini Mungu anaiona haki, anaipenda haki.
Hadi kupigwa walinzi.
Haki imetolewa. Simba kametulia na anaenda kuahidi kesho tarehe 5 Fakisien ndo anakupiga kwao. Tunaenda kuwapiga wapi? Tunaenda kuwapiga kwao kwa sababu uwanja upo huru. Wameadhibiwa, hamna kuingia nini mashabiki. Yaani tunaenda kucheza kama tunaenda kucheza kwenye mazoezi vile, tunaenda kuwapiga kama tuwataki vile, tunapiga goli 5.
Neno lolote kwa mchezo wa leo kwa Young Africans unawaambiaje?
Mimi neno la leo nataka kuambia Yanga wajitahidi, wajipambane. Kama kweli wao ni timu bora walivyotuonyesha goli 5-5, basi leo washinde tuone kweli Yanga wapo vizuri. Lakini kama watafungwa leo, wana Yanga wanabidi wakae wajue timu yao kama ni mbovu. Na mimi nachoomba huyu mtoto jamani, anajua japokuwa kazeeka.
Nani?
Huyu mtoto anajua lakini japokuwa kazeeka. Yanga nzima akitolewa Pacome hakuna Yanga.
So ndo
Yanga akitolewa Pacome hakuna Yanga.
maana anamhitaji mjomba.
Sawa vizuri?
Aziz Ki?
Aziz Ki hamna kitu, ujombe kitu, Aziz Ki karibiwa. Na ndio maana nisikia vizuri, Aziz Ki kaisha. Aziz Ki mbovu, Aziz Ki kamalizwa na Mobeto. Mobeto sio mtu mzuri, kampeleka madukani, kampeleka huku mtoto watu kammaliza miguu, kila Aziz Ki akipiga shuti nje naambiwa. Kila akipiga anapaa, anashindwa kulenga. Aziz Ki watu sasa hivi anarudisha bleach. Mimi nakwambia bleach hazishindi. Alo kumaliza mlaumu Mobeto, Mobeto sio mtu mzuri. Wewe utatembeaje na superstar? Atakumaliza kila siku anataka mechi. Kila siku anataka mechi, unafikiri utacheza mechi pale naye? Mimi nasemaje kabisa? Yanga wakitulia wanashinda. Mimi na hakika matokeo yao chanya watasaidiwa na Pacome. Pacome ndio mchezaji na mimi namtaka kweli Pacome. Mimi ndoto yangu naomba kabisa akija Pacome Simba, mimi kila sehemu ya uso wangu au jezi zangu ni Pacome patupu.
Hela huna sasa, unamtaka Pacome afu hela huna. Unamtaka Pacome hela huna.
Pacome anajua ule mtoto japokuwa kazeeka.
Anamtaka Pacome hela hana.
Hela sina Simba sasa hivi ndio Simba ambayo ilifanya usajili wa bei.
Unamtaka Pacome wakati hela huna.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru.